Mapenzi ya Mungu muda ukifika uvunja hata geti. Haleluya! Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie.
Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie.
Hata Bwana Yesu kifo kilipowadia, alitamka kwamba kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, mapenzi ya Baba yafanyike.
Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie.
Baba yetu Ibrahimu na mke wake Sara, kikwazo kilisimama, eti wamezeka kwamba haiwezekani kupata mtoto tena, lakini muda ulipofika walimpata Isaka.
Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie.
Inawezekana baba una msiba mkubwa, hiyo huduma yako wanaipiga vita, hiyo huduma yako wanaitoa kasoro, lakini usinungunike, simama upande wa Baba, muda utafika utajichekea mwenyewe.
Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie. Mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, hata viwepo vikwazo ni lazima yatimie.
Oh, ni lazima yatatimia,
Ni lazima yatatimia,
hata visimame vigingi,
ni lazima